Bana, hawa unaona hapa ni maiti ambao wamefukuliwa. Bana, unaambia kwamba hii jamii ina utamaduni wa kufukua maiti baada ya muda wa miaka kadhaa ama miezi kadhaa ya kuzikwa. Wanafukua maiti, wanatoa kwenye majeneza yao, wanaosha, kuwasafisha na kuwabadilisha na nguo kabisa. Sasa hebu nikupe kisa. Hii ni jamii ambayo inajulikana kama Toraja. Ni jamii ambayo inapatikana katika kisiwa ambacho kinajulikana kama Sulawesi, kisiwa ambacho kinapatikana kipande cha Indonesia. Sasa unaambiwa kwamba hawa jamaa wana utamaduni wa kuishi na maiti muda mrefu baada ya kufariki kabla ya kwenda kufanya shughuli za mazishi, na wana tabia ya kufukua maiti, kufungua majeneza na kubadilisha hawa maiti nguo baada ya kipindi tu wamekaa muda ama miaka kadhaa baada ya kuzikwa. Sasa unaambiwa kwamba katika shughuli za kukaa na maiti ndani, hawa jamaa wana utamaduni wa kumwagiwa dawa fulani hivi maalum. Yani maiti anakuwa anamwagiwa dawa fulani hivi maalum ili kuzuia kwamba ngozi yake isibadili rangi yake ya asili, pili mwili uweze kukauka na asiweze kuoza. Maiti kama wakikaa nao ndani wasiweze kuoza. Sasa haya jamaa wanaamini kwamba mtu akishafariki dunia ni kama ambaye bado yupo anaishi tu. Sasa inakuwa sio vizuri kuharakishwa kuzikwa, ni kama mwendelezo fulani hivyo, kama mtu ambaye anaumwa. Sasa anahitaji kuwa na uangalizi wa karibu. Unaambiwa kwamba wana utamaduni mpaka kupeleka chakula kwa ajili ya maiti. Na kama ulikuwa pana uraibu wa unywaji ama uvutaji wa sigara, kuna siku unapangiwa unaletewa paketi zako za sigara alafu zinawekwa pembeni kabisa. Sasa kubwa kuliko ni kwamba siku ya mazishi sasa, baada ya kukaa na maiti ndani kwa muda mrefu sana, ikifikia siku ya mazishi, unaambiwa kwamba wana utamaduni wa kuwachinja nyati. Unajua kule kwao Indonesia unaambiwa kwamba nyati wanafugwa nyumbani kama vile ng'ombe tu. Sasa wanachinjwa nyati wengi sana na pia wanachinjwa nguruwe katika siku ya mazishi, na wingi wa nguruwe na nyati ambao wanachinjwa inategemea na utajiri wa mtu ambaye atakuwa amefariki, na hao wanaamini kwamba tajiri anafika mbinguni haraka sana zaidi ya maskini. Ni utamaduni ambao unaendelezwa mpaka leo hii hapa katika hii jamii ambayo inajulikana kama Toraja, inapatikana kule Sulawesi, kisiwa cha Indonesia. Sijui una mtazamo gani kuhusiana na utamaduni wa hawa washikaji? Stick around.